Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kwenye meza ya michezo, taarifa ambayo tumezamilia kukuletea ni kuhusiana na wachezaji ambao huenda wakaachwa kunako dirisha dogo la usajili. Ifahamike tu ya kwamba ligi ya NBC inaendelea na ifikapo mapema mwezi wa kwanza, mwanzoni mwanzoni hivi lazima kutakuwa na dirisha la usajili kwa ajili ya kujazilia jazilia yale mapengo kwenye vilabu tofauti kuelekea na ligi ya NBC. Na studio tupo na mmoja wa wachambuzi wa mpira ambapo tunakwenda kuangalia kwa klabu ya Yanga huenda nani na nani wataachwa na kwa matatizo gani ama kwa uhitaji gani ambao Yanga wanatakiwa waache hao ili mradi waweze kuwachukua watu wengine. So tutachokifanya kwamba kujadili kwa wachezaji ambao waliopo kwenye klabu ya Yanga, nani na nani huenda moja kwa moja atakwenda kuachwa kunako dirisha dogo la usajili. Bwana, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Yeah.
Bwana, kwa mtazamo wako ukijaribu kuangalia kikosi cha Yanga cha sasa hivi unahisi nani huenda akakikosa kuwepo kwenye kikosi cha Yanga kunako dirisha dogo la usajili?
Katika kuelekea dirisha dogo la usajili kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakaachwa au sio wanaweza, wanaachwa kwa uhakika kabisa. Kwa uono wangu kuna Yacouba Songne, kuna Heritier Makambo, kuna Gael Bigirimana, kuna pia kuna Jesus Moloko. Sasa kwa haraka haraka nianze na Gael Bigirimana. Kwa nini nimeamua kuanza na Gael Bigirimana? Kwa sababu Gael Bigirimana wakati anakuja, nakumbuka alikuja kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi wa Yanga kutoka katika kuwa na mwenyekiti kwenda kumpata rais wa timu, kwamba ili kuendelea kisasa sasa hivi modern football na maendeleo ya timu, lazima timu iwe na rais.
Mpaka rais.
Kwa hiyo kuelekea katika hatua hiyo Yanga, na nakumbuka kilikuwa kipindi cha usajili, timu zinajiandaa kwa ajili ya msimu unaofuata wa ligi, na Yanga walikuwa wanaongeza watu ili kikosi chao kizidi kuimarika. Na tuliambiwa kwamba kuna mchezaji anatoka Uingereza, kashacheza EPL, kashacheza Newcastle United, tunaifahamu hiyo ni timu ambayo kwa sasa hivi iko moto sana, na pia alicheza Coventry City alicheza pia, na tuliambiwa ni mtu ambaye anafanya vizuri kiukweli. Na tulijaribu kuangalia the way anacheza kipindi anacheza huko Newcastle akiwa anacheza EPL na hiyo Coventry City, tulikuwa tunaangalia baadhi ya clip zake kuona kwamba ni namna gani anaweza akacheza. Kwa hiyo tuliambiwa kwamba ni mchezaji mzuri, mchezaji mkali. Kama unavyojua EPL ni ligi kubwa sana duniani. Uwezo katika ligi bora tano duniani huwezi kuacha kuitaja ligi ya Uingereza EPL. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hajaonyesha ule ukali wake ambao sisi tuliweza kuambiwa kwamba ni mchezaji mzuri. Tuliambiwa kwamba ni mchezaji mkali, anafaa, kwamba akikaa pale katikati anaweza akafanya makubwa. Kwa hiyo kuelekea swala hilo kwamba limepelekea kushusha mori ya baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wa Yanga, kwamba watu wanamtegemea Bigirimana kwamba atafanya makubwa, kwamba atakuja atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hajaonyesha ukali huo. Kwa hiyo katika kuelekea dirisha dogo kwamba kuna watu watapunguzwa na kuna watu wataongezwa. Katika watu wataopunguzwa basi huyu ni wa kwanza. Na Heritier Makambo kwa hivi sasa ni majeruhi, na the way kipindi ambacho alikuwa Yanga enzi hizo, Yanga ina Ibrahim Ajibu, alikuwa anafanya vizuri kweli kweli Heritier Makambo, na akauzwa akaweza kupelekwa Horoya kama sikosei, Kule nako kule hakuweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanamkubali sana Makambo wakaona bora wamrudishe kikosini ili aweze kufanya maajabu. Kipindi hiko Yanga ndo inajitafuta tafuta ili kuwa vizuri kukipata hiki kikosi ambacho anacho sasa hivi. Kwa hiyo wakamrudisha Heritier Makambo, lakini walivyomrudisha, matumaini ya mashabiki wengi kwamba Heritier Makambo ataweza kufanya maajabu, kwamba atakuwa Heritier Makambo yule yule wa zamani, lakini mategemeo yao hayakuwa hivyo. Makambo mpaka sasa hajaonyesha ukali wowote. Mpaka sasa tukipiga hesabu ameshacheza mechi nyingi, lakini magoli ni machache, hata 10 hayafiki kama sikosei. Kwa hiyo hajaonyesha ukali ule. Kwa hiyo katika watu ambao wataweza kupigwa panga, huyu ni wa pili, Heritier Makambo. Watatu ni Yakuba. Yakuba alisumbuliwa na majeruhi ya muda mrefu sana, Na hivi sasa Yacouba, wakati Yacouba anacheza, Faisal alikuwa anarudi nyuma. Sawa. Yacouba anakaa namba 10 ambayo ni karibu na Mayele. Kwa hiyo kutoka aumie Yacouba, basi Faisal amekuwa anasogea sana na amekuwa anacheza vizuri sana akicheza namba 10 pale. Kwa hiyo kutokana na majeruhi ya muda mrefu ya Yacouba Songne na kutokana na ujio wa Stephane Aziz Ki Burkina Faso mwenzie, kwa hiyo Yacouba naye anaachwa dirisha dogo kutokana na sababu hizo, majeruhi ya muda mrefu na nini, kutoonekana uwanjani kwa muda mrefu na nini. Na pia kuna mtu pia anaitwa Jesus Moloko. Jesus Moloko anaweza akaachwa kwa sababu moja, ujio wa Tuisila Kisinda. Ujio wa Tuisila Kisinda kidogo umekwenda kupoteza nafasi ya Jesus Moloko, lakini ni mchezaji mzuri sana. Mimi binafsi kwamba ningepewa chaguo la kumbakisha mchezaji kati ya hao wanaoachwa, basi ningeweza kumbakisha Jesus Moloko. Jesus Moloko ni mchezaji mzuri, ni winga mzuri, anajua kukimbia, anajua kutengeneza nafasi. Ushaelewa vizuri. Kwa mimi kama mimi ningembakisha Jesus Moloko, japokuwa wao wenyewe katika watu huenda wakaachwa na yumo. Wa mwisho ni Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa ni Mkongo na kama kawaida katika usajili kwamba walimpamba sana kwamba ni mchezaji mzuri na nini na nini, lakini mpaka hivi sasa bado hajaonyesha ule ukali wake bado. Kwa hiyo Joyce Lomalisa huenda safari ikamuita.
Palikuwa na tetesi kwenye klabu ya Yanga, watu walikuwa wanasema kwamba usajili wa Stephane Aziz Ki pasi na msaada wa Yacouba, Aziz Ki asingeweza kwenda Yanga. Watu walikuwa wanasema kwamba Aziz Ki alishawishiwa kuja Yanga kwa sababu ya Yacouba, na baada ya Aziz Ki kuja Yanga alisema kwamba ili mimi nicheze lazima nicheze na Yacouba. Kwa hiyo Yacouba alikuwa na majeruhi kiasi kwamba atakuwa fiti, na maana kwamba atarecover. Baada ya kurecover ataendelea kucheza mpira wake moja kwa moja ikiwa kwenye Yanga. Taarifa hii wewe ulishawahi kusikia kwamba uwepo wa Aziz Ki umesababishwa na Yacouba Songne?
Hapana. Naweza nikaenda tofauti kwa sababu mchezaji kama mchezaji, unajua wachezaji ni wafanyabiashara. Ushaelewa vizuri eh? Inapokuja ofa kubwa, mchezaji hawezi kuikataa. Endapo timu itakuwa imeweka mfano labda timu imepanga kumuuza Aziz Ki kwa milioni 150. Kwa hiyo wewe unaenda kumnunua Stephane Aziz Ki, hauwezi kwenda na 150 ile ile. Lazima utazidi kidogo. Unazidi vipi? Kwamba katika mkataba wako lazima uwe na ofa nyingi. Bwana, ukija katika timu yetu basi utakuwa muhimili wa timu, utaanza kikosi cha kwanza, uhakika wa namba upo, wewe ndio utakuwa kila kitu pale, bonus za wewe ukishinda goli kuna bonus fulani unakuwa unapata. Kwa hiyo inakuwa na vitu kama hivyo na kulingana na hela. Kama utakuta kwamba labda mkataba hauna ofa nyingi, basi unakuta ile hela lazima izidi pale kutoka 150.
Kitu kimoja. Yes, bwana, huo ni ulikuwa uchambuzi kuhusiana na wachezaji kwenye klabu ya Yanga ambao huenda wakakosekana kwenye klabu ya Yanga kwa maana nyingine, ama huenda wakaachwa kwenye dirisha dogo la usajili. Mzungumzaji ama mchambuzi ameongea kile kitu ambacho kwa upande wake anahisi ni sahihi, na wewe mtazamaji unaweza ukaangusha maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekiongea. Kama mchambuzi ameongea kitu ambacho unahisi si sahihi, wewe jaribu kuturekebisha, sema kwamba fulani na fulani hajapaswa aachwe, fulani na fulani anapaswa aendelee. Au kama unahisi kwamba mchambuzi kuna kitu amekisahau, ongeza na wewe kauli yako hapo kwa kusema kama fulani akiachwa Yanga itakuwa bora zaidi. Mwisho wa siku nikukumbushe hayo yote, maoni yako unaweza ukatuambia kwa kuacha komenti yako kwa chini hapo.